Free kick. Angalia namna ambavyo ndiye ametoa pasi.
Klabu yetu ya Azam FC imeendelea kuimarisha ushirikiano na vituo vinavyokuza na kulea vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu kwa vijana wa kuanzia umri wa miaka 6 hadi 17, ikilenga kuibua vipaji, kuviendeleza na kufungua mipaka ya masoko kwa vijana. Kituo cha Dulla Sunday Sports Talent kilichopo Mbuyuni mjini Unguja, Zanzibar, ni moja ya senta zetu zijulikanazo kama Azam Football Centers. Katika mwendelezo huo, wawakilishi wetu wakiongozwa na Tunga Ali ambaye ni meneja masoko wa klabu ya Azam FC, akiambatana na Jamal Kajia, mratibu wa senta zetu Tanzania bara na Zanzibar, Adam Mbwana, mwakilishi wa makocha wa senta zote bara na Zanzibar, kwa pamoja waliwasili visiwani Unguja kwa lengo la kwenda kuangalia maendeleo ya kituo hicho cha Dulla Sunday Sports Talent.
Sisi kama klabu ya Azam FC tumeamua kutengeneza senta ziwe nyingi Tanzania nzima ili kufikia malengo. Kwa leo tumekuja kwanza kutengeneza mahusiano, pili kuja kuangalia mazingira, kwa sababu Dulla tukutana Dar es Salaam, lakini leo tukaona tuje pia tutembelee yale mazingira yake na maeneo kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba tushirikiane kufikia malengo.
Pamoja na jitihada kubwa ambayo Dulla Sunday anaifanya, kuna jopo lile la makocha vijana wetu wanahitaji sana kupata elimu ili na wao sasa wawe makocha bora. Tunatamani siku moja sasa na hapa kuwe kuna washabiki wengi sana wa Azam, lakini hicho mnachokifanya mkiwashika mkono watu wa chini, wanaamini kwamba sasa kumbe kuna sehemu nyingine ya kuweza kukimbilia.
Kwa kweli ni faraja kubwa sana kuona unashirikiana na watu ambao wananyooka, hawana kupindapinda, watu ambao wana ukweli. Leo tumeshuhudia sote hapa uwepo wao, wamekuja kutufuata sisi na kuja kutuletea kile ambacho walichotuahidi. Jengine walituahidi kuwa makocha wetu watapata elimu, na kweli tumeona leo tunaye hapa mwalimu kaja kwa ajili ya kuja kutoa elimu kwa makocha wetu.
Na tumelipokea kwa mikono miwili, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kwa nia zetu basi liwe lifanikiwe kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa inshallah.
Azam is the first professionalism club in East Africa. Kwa sababu tukiangalia kwamba kuanzia pitch inside mpaka nje, yani organization yao iko vizuri, yani iko top.
Tumefurahi sana kama viongozi hapa kuwaona walimu wetu hapo kidogo wamekuja kutusupport na kutupa mawili matatu. Tumefurahi na inshallah tunaahidi kama viongozi tutatekeleza kwa hali na mali yale ambayo tunafundishwa hapa ili kuwasaidia vijana wetu kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Katika ziara hiyo pia tulipata fursa ya kuzindua mashine zetu za kuchapisha kadi za mashabiki wa Azam FC.
Lakini tumie fursa hii leo pia tulizindua Dar es Salaam kusajili fans wa klabu ya Azam FC kwa kutumia mashine za kisasa, ambao fans wa klabu ya Azam FC wa hapa Zanzibar watakuwa wanakuja kusajiliwa hapa na kadi zetu.
Abdalla Imamu ni wakala wa bidhaa za Azam anayepatikana Michenzani Mall, ghorofa ya pili, katika Azam Ice Cream Center yetu.
Kwa hivyo hii mashine yetu itakuwa ina print hizo kadi mlivyoelezwa. Kwa hivyo hata ukiwa nayo mwenyewe unaingia uwanjani unatumia kadi ile, pia inafaa kwa kuingilia uwanjani. Pia ukisafiri kwenda Dar es Salaam unapanda mwendo kasi Kigamboni unavuka. Yaani ukitaka kwenda kukata tiketi ya boti unaenda na kadi yako unakata tiketi, pesa inatoka mule mule. Kwa hiyo unapata discount yako kama ulivyoambiwa hizo. Kwa hivyo jitahidini sana, tuambizane tuchukue kwa wingi.
Fika sasa ujipatie kadi yako ya shabiki wa Azam FC.
Azam FC.
Leo tumekabidhi vifaa, lakini pia tutakabidhi vifaa kwa akademi mbalimbali. Lengo ni kutengeneza mahusiano ya klabu ya Azam FC na vilabu ambavyo akademi ambayo tumeingia nazo makubaliano, ili mpira wa Tanzania uweze kwenda mbele. Kwa nitumie fursa hii kuwakabidhi vifaa na tuwaambie tu slogan yetu ni timu bora bidhaa bora, tutaenda kuwekeza kwa ajili ya Watanzania ili tutengeneze vipaji vingi zaidi. Asanteni sana.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kujalia afya, vile vile tunaipongeza sana klabu ya Azam FC kwa dhamira yao na malengo yao kwetu sisi na ahadi ambayo tupa leo umetimiza. Kama rais wa kituo cha Dulla Sunday Sports, tunashukuru sana kupokea zawadi hii ya mipira, cones pamoja na vitu na mambo mengine. Lakini niseme wazi, huu uwanja tunaona hapa, haya maposti ambayo tunachezea ya magoli haya yamewekwa na familia ya Azam, ni Omar Bakhresa, kaka yake Abubakar Bakhresa ndio aliweka maposti haya. Kwa leo kupokea vifaa hivi ni mwendelezo wa Azam kusupport kituo chetu, kwa vile ni kituo ambacho kipo karibu na wao, ni kituo kipo katika mtaa wao. Wallahi tunajisikia fahari kubwa sana na faraja kubwa sana kuna Azam kusupport, na kwa kweli kwa sababu support yao ndio itakayotufanya kituo chetu kuweza kufikia malengo ambayo tulijipangia. Tuna kitu tutakiandaa kwa kushirikiana na Azam. Kitu kubwa, tuna eneo tuliomba tupate eneo shamba katika kijiji ambacho tujenge uwanja wetu, tujenge hostel zetu, ambapo hata timu ya Azam watapokuja Zanzibar basi waweze kutumia kiwanja hicho na hosteli hizo. Kwa tutafanya kitu hicho kwa kushirikiana sisi Dulla Sunday pamoja na Azam Football Club.
Kwa jina naitwa Isa Chiwile, ni afisa habari wa Bodi ya Ligi Zanzibar. Kwangu mimi nitoe pongezi kwanza kwa Dulla Sunday Sports Talent kwa juhudi zao ambazo wamekuwa wakizifanya. Kwangu mimi naamini kupitia academy hizi ndio ambazo zitakwenda kunipa ligi kuu iliyokuwa bora zaidi kwa kupata wachezaji ambao tayari wako matured kwa sababu wana misingi kutokea chini. Lakini pia tuwashukuru Azam ambao kwa namna moja wamekuwa wakisupport harakati hizi, wamekuwa wakiwachukua vijana kutoka kwenye academy mbalimbali na kuwakuza ambao wanakuja kuwa tunu ya taifa. Kwa hiyo kwetu sisi kama bodi ya ligi tunawashukuru na tunawapongeza na niwaambie tu kwamba tuko tayari kuwasapoti pale ambapo wataona kuna namna yoyote ambayo bodi ya ligi tunaweza kufanya ili kuhakikisha malengo yao yanafikiwa katika kukuza vipaji vya vijana Zanzibar. Sisi tuko pamoja nao na tutaendelea kushirikiana nao kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana, na isiwe tu kwa Azam FC peke yake, lakini timu nyingine pia nazo zinazo hiyo nafasi ya kuja kuziona hizi academy ambazo tuko nazo Zanzibar ambazo zina talent nyingi, lakini wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunavikaribisha vilabu vingine, lakini kongole kwa Azam FC ambao wamekuwa ni wadau wakubwa sana kwa soka la Zanzibar, wamekuwa wakisapoti katika maeneo mengi sana.
Kwa majina naitwa Ramadhani Juma, ni mchezaji wa Dulla Sunday Talent iliyopo visiwani Zanzibar. Katika kituo hiki cha kwanza kina support vijana kuanzia umri mdogo mpaka kuendelea umri wa juu. Target yake kubwa ni kutengeneza vijana na kuwatoa nje ya nchi na bara pia, ili kuweza kupata timu, maana sio kila siku watabaki hapa hapa. Kwa hiyo ni lazima kuwafundisha na kuwatafutia fursa sehemu nyingine. Ndio kama hivyo pia umeona uongozi wetu hujatuweka mbali, umekwenda sehemu ya bara, umetafuta makubaliano na mshikamano na klabu kubwa kama Azam. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia nao wamekubali wito wetu, tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Unajisikiaje Azam kuwadhamini?
Ni faraja kubwa sana kwa upande wetu kwa sababu ni timu kubwa. Katika timu kubwa Tanzania Azam huwezi iacha. Kwa hiyo pia tunashukuru, ndio tutazidi kupambana ili tuweze kufika malengo yetu. Hamna mchezaji ambaye atamani kufika Azam.
Kwa majina naitwa Mohamed Salum Ali, ni mchezaji kutokea katika timu ya Dulla Sunday Talent Sport, na matarajio yangu ya kukuza kipaji changu kuanzia hapa Dulla Sunday na kuendelea. Na umuhimu wa kuletwa katika hivi academy hizi ni kujiepusha na mambo mbalimbali ya nje. Sasa hivi mabalaa yameingia, kuvuta masigara, mashisha. Endapo tutakapoja hapa, tutakapojamiikana pamoja tukafanya kitu ambacho kinaleta uzuri, kinatuepusha na mabalaa ya nje, tunaweza kutengeneza kitu kizuri. Na pia naweza kuwashukuru Azam kwa kuungana na sisi Dulla Sunday Talent Sport, na kwa leo pia wameweza kutembelea katika kiwanja chetu cha hapa Mbuyuni Zanzibar.
Karibu sana mshabiki wa Azam FC. Mimi kwanza kwa majina naitwa Nathaniel Rafael Chilambo, mtangazaji wako wa leo wa Azam FC. Mbele yangu hapa nipo na dokta wa Azam FC. Timu yetu ya Azam Kidogo hivi siku za karibuni kuwa na majeruhi ya wachezaji. Kwa hiyo tupo na dokta atueleze hali na maendeleo ya wachezaji ambao wapo katika majeruhi. Dokta, karibu.
Asante sana. Naitwa Christopher Nyoni, ni team physiotherapist wa Azam FC. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba tunaendelea vizuri na majeruhi ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu kama alivyosema. Majeruhi wote kwa sasa wanaendelea vizuri na tunao baadhi ya majeruhi ambao wameshamaliza stage za rehabilitation na sasa hivi wako kwenye stage ya kutafuta utimamu wa mwili ili warudie kwenye ile level yao ya zamani au hata zaidi walipokuwa. Na tunao majeruhi wengine ambao mpaka sasa hivi bado tunao wako kwenye stage ya rehabilitation. Nikianza kwa group la kwanza la majeruhi ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, kwa kuanza moja kwa moja, baadhi ya majeruhi au baadhi ya injury ambazo tumezipata, moja ya injury kubwa ambayo tumeipata ni injury ya magoti katika sehemu ya kukatika kwa ligament za magoti au kukatika kwa ligament ambazo zinaitwa ACL. Mara nyingi injury kama hizi zinamsababisha mchezaji akae kwa muda mrefu sana uwanjani pasipo kucheza. Kwa maana kwamba unapopata ACL, taratibu au kanuni za matibabu zake zinakuweka nje zaidi ya miezi 9, si chini ya miezi 9. Na kwa kuwataja majeruhi hao tulikuwa na Al Ahmada pamoja na Alassane Diao. Wote wawili walipata injury katika magoti na walikata ACL, na mpaka sasa hizi wameshamaliza zile stage za awali za rehabilitation, kwa maana kwamba hata miezi 9 imeshafika tayari, na upande wetu tayari wameshamaliza rehabilitation na tumepeleka sehemu ya pili ya fitness trainer ili sasa waweze kupata utimamu wa mwili ili waweze kujiunga rasmi na wachezaji wenzao.
Pia kuna kitu kingine, mashabiki wa Azam FC wanataka kujua, kulikuwa pia na majeruhi ya kapteni wetu wa timu Bajana, lakini sasa hivi kwa maendeleo tunamuona yuko vizuri na kashaanza kujoin na watu. Kwa hiyo kama nyinyi madaktari mmeshaona kabisa kama Bajana sasa hivi mwalimu akaweza kumpa nafasi ya kucheza muda mrefu, maana naye alikuwa nje kwa muda mrefu. Pia mashabiki nao wanakiwa kujua kwamba kuna wachezaji wao kama wakina Sopu ambao hawajaonekanika kabisa katika msimu huu, walikuwa na majeruhi makubwa, Sopu, Tepsi. Kwa hiyo hao nao wanatarajia kurudi lini? Maana mashabiki pia wana kiu sana kuwaona, kwa sababu kama Sopu msimu huu hajacheza mechi mpaka moja mpaka sasa hivi raundi ya kwanza inaenda kukatika. Kwa hiyo nyinyi kama madaktari jambo hilo lipoje?
Asante sana. Ni kweli kabisa unavyoongea. Kuna baadhi ya wachezaji hawajaonekana kama kapteni wetu Sospeter Bajana, Yahaya bin Zaid ambaye naye pia alipata injury. Tukianza na kwa kapteni wetu, yeye alipata jeraha ambayo liko karibu na nyonga katika joint ambayo inaitwa symphysis pubis, ambayo alishaenda kufanyiwa operation South Africa na ameshamaliza tayari hatua zote za rehabilitation. Kwa upande wetu sisi wa madaktari tumeshamaliza, na utaratibu tukimaliza sisi tunampelekea fitness trainer ili sasa amrudishe kwenye ule fitness wake ule wa awali ili aweze kujoin na wenzake. Kwa upande wetu sisi madaktari, kwa kapteni wetu tumeshamaliza, tumempeleka kwa fitness. Kwa fitness anaendelea naye, na yeye sasa ndo atatupa jibu au ataona kwamba fitness umeshakuwa kiasi cha kutosha ili aweze kupewa hata baadhi ya game aweze kucheza. Lakini sio yeye tu, kuna Yahya bin Zaid ambaye yeye pia alipata injury katika goti, lakini kwa bahati nzuri yeye alipata kile kisahani ambacho kiko katikati ya goti ambacho kinaitwa meniski kilichanika. Baada ya kuchanika akaenda South Africa akafanyiwa operation na saizi yuko kwenye, na pia kwa upande wetu sisi wa rehabilitation ameshamaliza stage zote, na yeye pia tumemkabidhi kwa fitness trainer ili aweze kupata utimamu wa mwili ajoin na wenzake. Kwa hawa ni wawili ambao tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemalizana nao na tumemkabidhi fitness trainer. Na hawa wengine ambao wamebakia wawili,
Ya Sopu pamoja na Tepsi. Sopu na Tepsi, na kuna Chilambo naye pia kaongezeka.
mimi nataka kushangaa unajisahau. Nataka kushangaa unajisahau kujua maendeleo yako yanaendeleaje. Sawa, wewe naomba nikuweke wa mwisho, lakini nimzungumzie Tepsi pamoja na Sopu.
Na Sopu.
Tepsi yeye mwanzoni kabisa mwa msimu Kwa bahati mbaya katika normal training akapata fracture katika mfupa wa pembeni, mfupa wa fibula ulikatika kabisa, ambapo naye pia tulimpeleka South Africa, alifanyia operation na zile hatua za kwanza za kusubiria ile mfupa unge zimeshakamilika. Saizi yuko upande wetu kwa ajili ya kuendelea na rehabilitation. Yeye bado hatujamtoa kumpeleka kwa fitness trainer kwa sababu muda wake kutokana na ile protocol ambayo amepewa. Maana kwa kawaida akishafanya operation yule daktari wake ndio anatoa utaratibu wa matibabu yake utakuwaje, kwamba labda atakaa 2 weeks kwa physiotherapist kwetu kwa ajili ya hiyo rehabilitation, baada hapo ande hizo. Kwa sisi tunafuata ile protocol ambayo inasema. Na kwa nini tunafuata hivi? Kwa sababu ukimwaisha mapema anakuwa kwenye hatari ya kupata tena lile jeraha likajirudia na ikasababisha akakaa tena zaidi. Kwa hiyo kwa Tepsi yeye tayari, yaani tayari kwa upande wetu, sio Tepsi tu, pamoja na Abdul Sopu ambaye kama bahati mbaya ni kama waliachana wiki tu kupata injury, na wote tuliwapeleka South Africa, wameshafanyia operation. Yeye Sopu alipata injury katika ligament za kwenye fundo la mguu za pembeni ambazo zinaitwa deltoid ligament zilichanika, na tunashukuru Mungu alifanyia operation tayari na yuko kwenye upande wetu. Na kwa sasa hivi hawa wawili wanaendelea vizuri sana, na tunategemea kama uendeleo wao utakuwa hivi kama hivi tunavyoendelea, na tutegemea baada ya wiki mbili kuanzia saizi pengine watakuwa tayari wameshafikia kwenye hatua ya kuwakabidhi kwa fitness trainer ili waweze kupata utimamu wao wa mwili ili waweze kujiunga na wengine. Na baada ya hapo sasa tumzungumzie mchezaji wa mwisho ambaye Nathaniel Chilambo. Nathaniel Chilambo yeye kumbuka tulikuwa tunacheza tulikuwa na game ya Coast ambapo kwa bahati mbaya wakati nafikia wakati Nathan akapata fracture katika mfupa ambao unaitwa fifth metatarsal, mfupa kwenye kidole cha mwisho kwa nyuma kuna kamfupa hapo kalivunjika. Baada ya kuvunjika tukafanyia vipimo vya awali, na kama kawaida yetu huwa tukishafanya vipimo vya awali hapa kwa madaktari wetu huwa tunavituma pia South Africa kwa ajili ya kupata second opinion, kujua kwamba je, tufanyeje na kupata ushauri watu, yani tu moja kwa moja kusema kwamba mtu afanyie operation au kitu gani. Kwa hiyo tulifanya process zote za mwanzo na daktari wetu akatushauri aina ya management ambayo inatakiwa ifanyike, na tukaifuata hiyo management. Mara ya kwanza aliwekewa ile orthopedic boot, haikuonyesha matokeo mazuri sana kwa sababu ile fracture ikaonekana kama vile inachelewa kuunga, na hivyo tukambadilishia tukamwekea cast. Hii cast amekaa nayo almost muda gani amekaa nayo?
Mwezi.
Amekaa nayo mwezi. Na juzi nafikiri ni Ijumaa au lini?
Yes.
Yeah, Ijumaa tulienda tukafanya x-ray na tunashukuru Mungu pale mahali pameshaunga vizuri na ile cast tayari imeshatolewa na sasa hivi yuko kwenye sehemu ya rehabilitation, yuko upande wetu. Na anavyoongea sasa hizi tumetoka kufanya mazoezi gym ya rehabilitation na anaendelea vizuri. Au pengine unaweza kusema wewe unaendeleaje tokea ulipoanza ulipata injury yako mpaka hapa ulipofika. Kwa hiyo sasa naomba nichukue muda huu na mimi nikuhoji maendeleo yako tokea umepata injury. Kwanza injury ilikuwaje mpaka ukapata injury, alafu tuambie mpaka sasa hizi kitu gani kinaendelea.
Kwanza asante. Kwanza kabisa mimi napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu, pia namshukuru sana. Nakumbuka mara ya mwisho tulicheza mechi na Coast hapa kwetu. Ya, nilipata injury kwenye kutani hivi, sasa nilivyokuwa na tani alivyokuja kunipush ule mpinzani na ile power yake na power yangu ikasababisha crack katika mguu, mfupa kukatika. Toka siku hiyo mpaka leo hii, kwanza nashukuru Mungu sana, nasema asante, naendelea vizuri. Pia nashukuru sana kwa madokta ya timu yetu pamoja na uongozi mzima, ni wanafanya caring nzuri ya kutibia wachezaji. Kiukweli kwa upande wangu nashukuru sana, mpaka kufikia leo hii nimeshaanza kuwa natembea vizuri na nimeshaanza pamoja physio pamoja na dokta, kwa hiyo namshukuru Mungu naendelea vizuri. Yeah. Sasa hapa ndugu watazamaji pamoja na mashabiki wa Azam, hayo ndo machache ambayo yamejiri siku ya leo, nikiwa naongea pamoja na dokta maendeleo ya wachezaji katika timu yetu. Kwa hiyo hayo ni machache. Kwa hiyo timu bora, bidhaa bora.